Mambo ya michezo leo ninaye Joti mwana Simba damu, wanakwambia ubaya ubwela.
Ndio, ubaya ubwela, mimi ni mwana Simba damu lialia kabisa. Yes, ya naweza nikakujibu mimi mwana Simba. Kama una swali lolote la kuhusiana na Simba niulize.
Ndio maana nikasema mwana Simba damu kweli kweli.
Na sasa hivi tumejipanga, nafikiri usajili umeuona na vifaa umeviona vimetangazwa. Nafikiri tusubiri tu ligi ikianza basi shughuli wanasemaga kwamba soksi itavuka lakini kiatu kitabaki. Yeah.
Hiyo unaitolea wapi ya kutamba mapema?
Utaiona wanasemaga kuimba kupokezana, kwa sababu kama majirani kama sisi tulioanza wao wakapata, basi zamu yetu itakuja.
Kuwasikiliza watani zako jadi Young Africans wamejipanga kwelikweli, wana wachezaji wazuri, wana experience ya kutosha, lakini ukitazama kwa upande wa Simba kana kwamba ndo kwanza wametengeneza kikosi hivi sasa.
Ni kweli, lakini kiufupi niseme tu nyasi zitaongea.
Hivi ni kitu gani ambacho Joti kimekufurahisha au kimekushangaza katika usajili ambao umefanyika msimu huu?
Wachezaji wapya na wenye sifa nzuri, lakini pia utofauti wa wanasimba na wenzetu Topolo, sisi hatuna kelele nyingi. Mara nyingi ukimya wetu ndio unakuwa adhabu kiwanjani. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ambayo sisi tunayo.
Kupita kwa mtani wenu kama wanatamba hivi baada ya kuwachukulia Mwamba Lusaka kwa naye kule, lakini pamoja na John Otos Bareke ambaye alipita kwenu pia yuko upande ule, kama wanawatambia hivi wana Simba.
Asi kile chuma tulichokitumia, kwa hiyo waone na wao faida yake. Maana ongeza kutoka sehemu nyingine, kila umeona kwetu sisi tukawakabidhi.
Nyinyi ilikuwaje mkashindwa naye hizo vyuma?
Hamjashinda kwa sababu vivyo vingine, si unajua maisha yalivyo ni kama vile foleni ya maji, akikinga huyu kutoka na kinga mwingine. Kwa hiyo tumewakabidhi kwa roho safi, alafu tutamuonyesha kwamba tulichokiingiza kingine ni zaidi ya kile ambacho wanacho wao.
Ule msemo wa kukiona cha nini mwenzako anakuambia atakipata lini ndio wanachotamba nacho sasa hivi.
Ndio nasema hivi kwamba wao sisi tumemchukua, wamemchukua kutoka kwetu, basi na sisi tuna kifaa kingine zaidi yake. Ndio nasema nyasi zitaongea.
Elie Mpanzu anazungumzwa sana hivi sasa na anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Unafikiria ataenda kuisaidia Simba?
Hiyo haijalishi kwa sababu wapo watu wamekuwa wasemaji katika timu moja wakahamishwa kwa timu nyingine. Kwa hiyo sio sababu, ila tu unajua mtu akwambia anavaa magwanda haya kwa ajili ya sio wale tena, sasa hivi ni sisi. Mtu anavaa magwanda na anajipanga mambo yanakwenda kama unavyoona. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika hili ligi ambalo mnashiriki mwaka huu shirikisho, kuna uwezekano mkubwa mkabeba ndoo ile na kuileta hapa Tanzania?
Kwa nini isiwezekane? Uwezekano upo mkubwa tu. Sio kwamba hivi nyasi zitaongea.
Ndugu mwandishi, umemaliza hilo swali la
Joti, Joti.
Oya, kuna bahasha.
kusema ndoo gani?
Kuna bahasha.
Joti, Joti.
Ndoo gani?
Unataka niwahi bahasha jamani tafadhali.
Joti, Joti.
Ndoo gani yote?
Joti, we ulimwambia mwenyekiti 3-0 anatangulia. Je, tarehe 8 tutarajie nini kwa shabiki wa Simba?
Naomba tukawahi bahasha.